Tuna kila sababu ya kuendelea kushukuru Mungu kwa neema na baraka hizi ambazo tunaendelea kuzipata kila siku, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uweza wake yeye ambaye ameumba kila kitu katika ulimwengu huu. Na mimi mwalimu wenu tena Mr. Come. Leo ni siku nyingine tena nimekuja kuzungumza na nyinyi kuhusiana na elimu yetu ya kiroho, elimu zetu ambazo tumekuwa tukizitoa kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii. Sawa, leo kuna mada ambayo nitaizungumza. Ni muhimu sana kuisikiliza, ni muhimu sana kuifuatilia kwa sababu ina manufaa makubwa sana katika maisha yako ya sasa na ya baadaye utakapoondoka katika ulimwengu huu. Lazima uyajue. Sasa basi, leo tutazungumzia kuhusiana na namba. Namba tulishazungumzia kwenye kipindi kilichopita, tukazungumzia umuhimu wa namba na namba 1 mpaka namba 9 tukazifafanua vizuri, zina maana gani kiroho na zimetafsirika vipi. Kwa hiyo kama hujasikiliza ile makala, basi unaweza ukaenda ukaisikiliza vizuri ukaweza kuelewa namba 1 mpaka namba 9 zina maana gani kiroho. Tulizungumza hivyo. Lakini leo sasa katika namba hizo namba 1 mpaka namba 9 ninataka kuelekeza ama kufundisha master namba katika namba hizo 1 mpaka 9. Namba hii imekuwa ikizungumzwa sana, wakiisema sana maeneo mbalimbali, na ni namba ambayo kimsingi sisi walimu wa kiroho tunaita ni master number. Ni master number ambayo inajitokeza karibu kwenye namba zote. Namba yenyewe ni 369. Namba hii imekuwa ukiiona sehemu mbalimbali, inaweza ikawa ni 369, inaweza ikawa ni 639, inaweza ikawa ni 936. Vyovyote vile itakavyokaa, muundo wowote ule ambao utakaouona, lakini ujue 369 hiyo ni namba ambayo tunasema sisi walimu wa kiroho ni namba ya kuchunguza sana, ni namba ya kuiheshimu sana kwa sababu ina matokeo makubwa katika maisha yetu. Sasa basi, ninataka kuwaeleza mchezo wa numerology ambao uliotumika katika kuunda hizi namba, master number katika mtiririko au mnyoofu wa namba 1 mpaka namba 9. Kwa nini namba hizi zinajirudia sana 3, 6 pamoja na 9 katika muundo wa kihisabati? Hii ni namba ambayo ukitazama kiundani na ukaifuatilia kwa undani, namba 3 ina maana kubwa sana katika maana zile ambazo nilizungumza awali, lakini kwa kuwakumbusha tu kwamba namba 3 ni moja kati ya namba ambayo inaashiria uumbaji, lakini pia inaashiria Utatu Mtakatifu ambao tumeusoma na tunaendelea kujifunza kwenye maandiko ya kidini. Lakini ni namba ambayo inahusishwa na nguvu za kiroho, namba ambayo inahusishwa na ulimwengu wa kiroho vile vile. Lakini namba 6 tulizungumza na tukasema kwamba namba 6 ni namba ambayo inahusiana na masuala ya upendo, lakini inahusiana na masuala ya nyakati, lakini na muundo wa majukumu ama usawa katika maisha. Namba 6 tulizungumza na tukasema hivyo. Lakini namba 9 tukasema ni namba ambayo ni master number ambayo imebeba namba zote katika namba 1 mpaka namba 9, namba ya ukamilifu, namba ya utimilifu, namba ya hekima, namba ya mwanzo na mwisho, namba ya huruma. Namba 9 ina maana hiyo kiroho. Kwa utapoona namba yoyote, namba 9 sehemu yoyote, basi ujue ni namba ya ukamilifu, namba ya utimilifu. Kwa ni vizuri sana kuzielewa hizi namba 3, 369 zinaweza kukusaidia kwenye mambo mengi, kwenye vitu vingi, kwenye biashara, lakini kwenye maisha tu ya kawaida, kwenye mahesabu, kwenye ibada, kwenye maombi. Namba hizi ukizitumia vizuri, basi zitakusaidia kwenye maeneo mengi. Sasa basi, kwa kuwa leo tunaeleza undani wa hii namba 369 au 639 au 936, ni namba muhimu sana. Tunataka tuone jinsi ambavyo namba hii inavyojirudia au inavyojitokeza katika sehemu nyingi sana. Kwanza tutapiga hesabu hapa, tutaonyeshana na tutaelekezana kwa undani namba hii inajirudiaje.
Inatokeaje katika namba 1 mpaka namba 9, yaani namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hii namba 369 inajitokeza katika namba hizo zote 9. Lakini pia vile vile tutaona, tutapiga hesabu hapa namba hii ambavyo inajirudia katika mahesabu ya kuzidisha. Yaani namba hiyo 3 ukizidisha mara moja inakuja ni 3, lakini ukizidisha mara 2 inakuja ni 6, ukizidisha mara tatu mara tatu inakuja ni 9. Hivyo hivyo hali kadhalika ukienda katika 3 mara 5. Lakini pia vile vile 6 mara moja inakuja 6, 6 mara 6 utaona jinsi inavyojirudia, maana yake itakuja 3, itakuja 9, itakuja 3, itakuja 9. Kwa hiyo tutapiga hesabu wote hapa, utaona vile vile hata namba 9 ni hivyo hivyo. Kwa hizi namba utaziona zinajirudia katika mahesabu. Namba ambazo tunaziita ni master number, namba muhimu sana, namba zinazohusiana na mambo ya uumbaji, ukamilifu, lakini upendo na huruma pamoja na hekima. Ni muhimu sana kuzielewa hizi, zina umuhimu mkubwa sana. Zimetumika pia katika wafanyabiashara wakubwa. Wafanyabiashara wakubwa wanazitumia namba kama hizi katika kufanya mambo yao yaende. Zimetumika pia katika namba hizi 369 zimetumika pia katika kwa wanasayansi. Wanasayansi wanaitumia sana sana namba hii kama namba ya kumbukumbu, namba ya uumbaji, namba ya hekima, namba ya kufanya mambo ili yaende. Tutagusa kidogo kwa upande wa sayansi. Lakini namba hii pia imetumika na inaendelea kutumika kwa watu wa dini, religion. Yaani watu wa dini, Waislamu, Wakristo, ipo ndani ya vitabu vya kidini, ipo, lakini pia kwa waganga na wataalamu mbalimbali. Namba hii imekuwa ikitumika sana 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 katika kufanikisha baadhi ya mambo ili yaende. Lakini hata pengine wewe mwenyewe umekuwa ukiiona namba hii katika mazingira tofauti tofauti. Pengine umekuwa ukitembea ukikutana na namba hizi 369, 936, 639. Kwa namba hizi ukikutana nazo zina maana kubwa sana katika maisha yako. Pengine lazima ujue kwamba unapokutana na namba hii ni muhimu sana, inakukumbusha juu ya wito wa kiroho au kumbukumbu za kiroho. Ni vyema kurudi au kurudi kwenye mstari. Kama ulikuwa umepindapinda, mambo yaendi vizuri, basi rudi kwenye mstari wa kiroho, inakukumbusha kwamba unahitaji urudi kumrudia Mungu wako. Lakini pia ni namba ya usawazisho. Ukikutana nao mara kwa mara ili mambo yako yawe vizuri, mambo yaende, unakutana hii namba, maana yake inakukumbusha uweze kurudi kwenye kusawazisha mambo yako, urudi kuweza kuweka mambo yako vizuri. Pengine inaweza ikatokea ajali au ikatokea matatizo. Lakini namba hii pia inatukumbusha, ukiiona mara kwa mara, ni namba ambayo inatukumbusha kutoa na kupokea, kutoa sadaka, kutoa jambo fulani, kujitoa kwa watu, kusaidia watu, lakini pia na kupokea vile vile. Kwa namba hii ukiiona na ikiwa inakutokea 369, basi ni namba ambayo inahusiana na engo hiyo. Sasa basi tutaenda kupiga hesabu hapa. Tutaenda kupiga hesabu hapa tuone namba hii inavyojitokeza katika mahesabu ya kihisabati, jinsi inavyojitokeza tokeza na nini, ujue ni namba ambayo ina nguvu. Maana yangu ya kufundishana hapa na kupiga mahesabu haya, ujue namba hii ina nguvu kiasi gani katika kufanikisha baadhi ya mambo. Namba ni lugha ya siri, ni lugha ya alama ya ulimwengu, jinsi ambavyo unavyofanya kazi. Ulimwengu unafanya kazi kwa lugha ya namba, mahesabu. Kwa hiyo kama ulimwengu unawasiliana na watu kwa lugha ya namba, mahesabu, basi ni muhimu sana kuelewa hizi namba. Nitakutolea mfano. Kwa mfano wewe unapopiga simu, unampigia mtu simu. Unapompigia mtu simu hautumii jina, unatumia namba. Hizo namba zinapita hewani. Kwenye hewa hakuna waya. Na kama hakuna waya, basi ni muhimu kujua ndani ya hewa kuna mahesabu, kuna namba. Namba hizo zinakwenda kwa mtu husika ambaye ana kifaa husika ambacho kinanasa hizo namba. Cha ajabu, namba hizo zinakuwa vice versa. Namba zako wewe, namba zangu mimi, za kwangu mimi zinaonekana kwako na za kwako wewe zinaonekana kwangu. Unaona kama ni mchezo wa vice versa, nyuma mbele, mbele nyuma. Kwa ina maana kubwa sana hichi ninachokwambia hapo, usipuuzie. Na ndio maana mimi mwalimu wako leo nimeamua kukwambia hivyo. Lakini pia vile vile tutagusa kwa upande, nilisema kwa upande wa sayansi.
Kwa upande wa sayansi, tukija kwenye sayansi ya kiroho, nafikiri umesoma na umefuatilia vizuri sana. Pengine kama hujafuatilia, basi nenda kafuatilie, jifunze kwenye platform mbalimbali kuhusiana na kitu kinachoitwa chakra au milango, milango ya kiroho, milango au mihuri. Kwenye Biblia ukisoma Ufunuo 5, ukisoma Ufunuo 5:1 mpaka 8 utaona jinsi ambavyo mihuri imetajwa mle. Imetajwa katika lugha fulani hivi ya kimafumbo, lakini hiyo mihuri saba ikiwa na maana ndani ya mwili wa binadamu ipo mihuri saba au chakra, ambazo hizo chakra zinafanya kazi sambamba kwa usawa kabisa na hizi namba ambazo ni 369. Kwa hiyo ni muhimu sana kuielewa hii namba kwa sababu inajitokeza katika maeneo tofauti tofauti.